Je, mnaelewa kile ninachowaambia? Nimewaambia kwa roho nyeupe kabisa, si kwa mapenzi yangu, bali kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Leo hautaondoka hapa kabla sijakufanyia anointing. Nimewaambia kwamba yule wameshughulika na mikono, mikono tu walioshughulika, sio kitu kingine. Kwa lolote lililomtokea pale ilikuwa ni kuangamiza mikono, sio kuangamiza kitu kingine. Sasa ule uwezo wa kukunja hivi ni kwamba ile nguvu, thamani ile iliyokuwa ndani yake inahamia kwenda kwa mtu mwingine. Haleluya. Mungu anakufungua leo.
Yes, Prophet, ndio.
Mwingine?
Mimi nilikuwa nauza mkaa, nilikuwa na msingi wa 500,000, lakini mpaka sasa hivi sina hata 100.
500,000 hana hata mia. Ambapo watoto wa mjini wanasema hana hata jiti. Si ndio? Sasa hivi la kwako hata kulisema nako. Mungu anipe hekima jinsi ya kulisema. Roho wa Mungu amekataa. Utakuja ofisini nikwambie. Kuna mengine yasemekeki mbele za watu. Amen. Tunaweza kuendelea sasa. Namba 5. Mtu aliyetenda ni kwamba anakuwa anakusudia kufanya jambo jema, lakini mwisho linasababisha mambo mabaya. Yaani unakusudia kabisa kwamba nataka nifanye jambo jema, na kweli pale unapolianza unaona kama nimeanza kufanya jambo zuri, jambo lenye manufaa, jambo la kunisaidia, lakini baadaye lile jambo linageuka linakuwa baya na linakufanya wewe uonekane kuwa mbaya. Nani alishawahi kukutwa na hicho kitu? Sasa Mungu alikuwa ananifunulia nini? Kwamba watu wa namna hii mara nyingi ni wale watu ambao walikuwa wanaelekea kwenye mafanikio makubwa, alafu wanaondolewa kibali.
Kweli baba. Kweli nabii.
Kwa hiyo mtu huyo hata kama yupo hapa sasa hivi, kuishi ataishi, kupumua atapumua, lakini kibali cha mafanikio hana.
Ndio. Tusaidie nabii.
Sasa mtu wa namna hii, cha kwanza kinachokimbilia kwake, ndani ya muda mfupi anageuka, anakuwa na mawazo mengi sana.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa. Kweli nabii.
Yale mawazo yanapokwenda kupelekwa kwake, maana yake ni kwamba wanaondoa ile neema iliyokuwemo. Kwa hiyo sasa atakuwa ni mtu wa manunguniko, mtu wa kuwaza, mtu wa kuona ameshindwa, mtu wa kuwapigia watu simu kuwaelezea bwana na tatizo hili na tatizo hili. Anaanza kuwa mtu wa kudaiwa, anaanza kuwa mtu wa kushindwa kufanya zile gharama alizokuwa anaziweza mwanzoni. Anaanza kuwa mtu wa kushindwa kupata yale mahitaji aliyokuwa anayapata mwanzoni. Kama alikuwa anaendesha gari, utamuona na gari anaanza kupunguza siku za kutoka nayo. Hawafanyi kitu kingine, wanachomoa kibali. Na wanachomoaje kibali sasa? Wanachomoaje kibali? Hapo hapo ulipo wewe mwenyewe, ukijishika kwenye kwapa lako la kushoto, ukibinya kwa hapa chini, utasikia kitu kipo kama sindano.
Ndio.
Wewe ukibinya tu ukisikia kuna kitu kinatembea kama sindano, simama.
Yes.
Mungu anawafunulia mambo makubwa ya ajabu ambayo hamjawahi kuyaona. Yaani wewe ukibinya tu ukisikia kuna kitu kama kasindano hivi, wewe utasikia kama kamshipa, wewe simama.
Tayari nabii hawa. 1 2 3 4 5 6
Kwa nadhani ni sita tu.
7 8 9.
Lakini nataka mnisikilize sasa. Tulia vizuri unisikilize. Tulia vizuri unisikilize sasa. Kibali cha mtu huyu kinakuwa kimechukuliwa, anatumia mtu mwingine ambaye ni mtu wa karibu. Anatumia mtu mwingine ambaye ni mtu wa karibu na yeye, na yule mtu utamuona mambo yake yanaanza kuinuka. Sasa nini kinachowekwa mahali hapa? Hiki unachokiona kama kisindano ni kitu gani? Hiki unachokiona kama kisindano ni kitu gani? Huu unakuwa ni mfupa wa kwenye ubavu wa marehemu, ndio unakuja wewe unaingiziwa hapa hivi. Kwa hiyo maana kwamba kila kile ulichokuwa unakifanya katika maisha yako, kama yule marehemu kule kaburini atatoka, na wewe utainuka ufanye. Lakini kama kule marehemu watu wanaendelea kulalamika na hajawahi kufanikiwa, na wewe mambo yako yatakuwa sasa ni ya kulalamika, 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 unaanza kurudi chini, unarudi chini, unarudi chini mpaka unakaa kabisa. Tumsikilize brother pale mambo yake yalikuwa.
Mimi nimefanya kazi katika benki kama tatu, na kipindi hicho nilikuwa ndo kaka mkubwa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nalipa ada ya wadogo zangu wawili vyuo vikuu. Baada ya wao kumaliza na kaka kupata kazi, kila kitu kikafa. Yaani walipomaliza tu wa mwisho shule.
Benki ulikuwa na nafasi gani mara ya mwisho?
Nilikuwa ni wanasema ni credit risk analyst, nikitoka pale nikaenda kama recovery manager, nilikuwa recovery manager. Kwa hiyo
Kwa hiyo kutoka manager mpaka sasa hivi una cheo gani?
niko mtaani huu mwaka wa pili
Kutoka manager wa benki mpaka sasa hivi yuko mtaani hana nini? Hana kazi, mwaka wa pili. Na kaka, wakati ule uko manager ulikuwa unapata kama shilingi ngapi kwa mwezi?
nilikuwa
Ukiweka na marupurupu yako yote
kama milioni 2.
milioni 2. Sasa hivi unapata shilingi ngapi kwa mwezi?
Hamna kitu.
Kuna mtu mwenye akili ameanza kuelewa. Lakini aliyemwangusha huyu ni mtu wa karibu, wa karibu, wa kitovu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ni mtu wa karibu na ni mtu wa nini? Wa kitovu. Dada hapa mbele. Lakini ukiacha hapo, kaka sasa hivi alikuwa amefikia mpaka anataka kujiua. Kaka, ulikuwa umepanga lini ujiue?
Nilikuwa nimeamua nijiue.
Ulikuwa unataka ujiue ni muda gani ulikuwa umepanga sasa ujiue?
Kama miaka, yaani hii ni miaka 2 nateseka. Lakini huu mwaka mmoja huu naona ni mwaka mgumu sana.
Kwa ulikuwa unataka ujiue kwa kutumia nini? Mawazo yalikuwa yanakujia ujiue kwa kutumia nini?
Ninywe vidonge, angalau nipumzike.
Na wale waliokuwa karibu na wewe sasa hivi wako wapi?
Nimebaki
Wengine wote waliokuwa nao sasa hivi hawako tena karibu na wewe. Na hicho kinania hapo umekishika, umekisikia.
kama sindano hapa.
Sasa tunapoomba leo, huyu mtu anapata kazi ndani ya muda sio mrefu.
Yeah! Glory to God. Yes, nabii wa Bwana.
Lakini unaweza ukaona nguvu iliyotumika kutoka kuwa meneja wa benki mpaka sasa umefikia hatua unatafuta vidonge umeze, unywe, ufe. Lakini waliokuwa karibu na wewe wote wameondoka, amebaki huyu mmoja. Can you imagine? Lakini sasa huyu ukimuona anatembea unaweza kusema ni mtu wa kawaida anatembea, lakini mzigo alionao kwenye kwapa lake. Sasa Mungu ananionyesha kwenye hii familia kuna ndugu yao ambaye ni mkubwa wa kiume. Roho Mungu ananionyesha akiwa anatwaliwa tu, lakini wakati wanaenda kuzika, wakati wanaenda kumzika, gari zima litapata ajali. Asilimia kubwa ya watakao kuwa ndani ya ile gari wote watalazwa hospitali na wengi watatoka viungo vikiwa vimevunjika, na mpaka ile maiti yenyewe, lile jeneza halitaweza kujulikana kama lilikuwa ni jeneza.
Kweli kweli nabii unasema kuna kaka yetu mkubwa yuko mjini Shinyanga. Yeye ndio mkubwa, alikuwa amezaliwa Uganda pindi baba alikuwa anafanya kazi kule, lakini kwa taarifa mpaka sasa hivi hata kwenye msiba hakuhudhuria kwa sababu amefanyiwa uchunguzi kwenye tumbo, maana anasema ni utumbo, wakati mwingine anasema ni mshipa, haijulikani. Ameenda Mwanza akasema nirudishwe Shinyanga. Yaani mpaka sasa hivi karudi tena Shinyanga. Wakati tunatoka msibani alirudishwa Shinyanga. Nimeongea naye wiki kama Jumatano hivi, anasema kwa kweli ngoja tunirudi Shinyanga pale niangalie matibabu ya pale, lakini hali alionayo ni mbaya. Ni kaka yetu mkubwa sana, mkubwa kiumri, hata huyu ni mdogo nadhani. Tumeshia baba moja.
Roho Mungu ananionyesha pale alipo atatoka, atakwenda kwenye hospitali ya mbali, ambapo sasa kumtoa kule mahala ambapo mauti utamkuta, watakusanyika ndugu wengi, alafu watakuwa wako ndani ya gari. Hiyo gari ina rangi ya kijivu, ina rangi ya kijivu. Gari kitakuwa kimebeba watu 22. Katika wale 22, Roho Mungu ananionyesha ni watu wanne tu ambao watatoka wakiwa wako salama.
Tusaidie nabii, tusaidie.
Wengine wote ni ama ana mguu, lakini maiti yenyewe ile ambayo itakuwa imebebwa mle ni ya kubeba kwa koleo hivi, kuweka kwenye mifuko. Maana Roho Mungu anionyesha wanaibeba kwa koleo, wanaweka kwenye mifuko, wanaibeba kwa koleo, wanaweka kwenye mifuko. Lakini ukiangalia tayari yule wa kiume anasema ana kichwa. Umesema ana kichwa?
Naam, hapa katikati hapa nikishika hivi.
Unakisikia?
Naam.
Jumapili iliyopita niliwaambia leo Mungu atawafanyia mambo makubwa sana. Kama tayari unaweza ukakaa, kama tayari unaweza ukakaa. Hebu kimbia kwa yule mama pale, Mama Juliana. Msichoke, msichoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Au mmechoka tunatisha watu wa Mungu.
Mimi kweli upande wa huku sijakiona, ila nimejaribu kutomasa tomasa, nasikia maumivu mpaka sasa hivi.
Aya, tupe kalenda ya maisha ikoje?
Kalenda ya maisha, mwanzoni kabisa usichana wangu nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nimeajiriwa, lakini mshahara ulikuwa ni mdogo. Baadaye nikawa nimepata redundancy, kwa hiyo nimekuja huku nikapata tena ajira, lakini ikaishia tena njiani. Kwa hiyo nikaanza kufanya biashara. Mimi nimefanya kazi ya biashara ya catering, lakini haijamachua mpaka saa hizi, vyombo vimekaa ndani. Nimefanya kazi biashara ya duka, nikaondoka pale, nikafungua tena duka la vipodozi, mpaka saa hizi limekaa kama vile limetelekezwa, maana limefungwa tu. Sasa hivi tena nikawa nafanya kazi ya kusupply vitu kwenye hizi supermarket, kulipwa sasa malipo yani ni mbinde sana mpaka sasa hivi. Yaani vitu vinakuwa vimeisha, lakini kulipwa silipwi.
Zamani kipato kikoje wakati ukiwa bado unameremeta?
Kwa kweli nilikuwa nafanya tu kazi na nalipwa vizuri tu, maana nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika.
Haya, kimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nafanya kazi,
Hapa tunaanzia hapa.
nimekishika nimekiona.
Mmekishika.
Mimi nilikuwa nafanya kazi, nawasaidia ndugu zangu, baba, wote nilikuwa nawasaidia. Mama yangu alipofariki, mama yangu alikuwa anafanya kazi bungeni. Mama yangu alituachia mali nyingi, baba akazimaliza zote. Alivyozimaliza baba akaondoka zake akaenda Moshi. Alipoenda Moshi, mimi hapo ndo nilikuwa
Mama aliwaachia mali gani?
alituachia nyumba, viwanja. Mpaka sasa hivi kilichobaki ni hiyo nyumba moja tu Mwanagati basi. Babangu akaondoka, alipomaliza hela.
Kwa hiyo nyumba ilibaki kama pango, sisi tulikuwa tunakaa kwa Limboa. Kwa hiyo tumepanga vyumba vinne.
Baba yako alikufanyia kitu ambacho Mungu ananionyesha kitengenezwe leo, maana vinginevyo yeye eneo lake hili lote litakufa kama hujamsamehe leo. Ni kitu gani?
Baba yangu alikuwa ananitaka.
Mliishia wapi?
Hapana, sikumkubalia. Amenitaka mara nyingi na mpaka sasa hivi mimi naenda nyumbani kukaa. Nyumba ipo kubwa tu hapo Mwaragati na mimi nimechangia kuitengeneza nyumba. Mpaka sasa hivi mimi sina kiwanja, sina chochote. Kwa hiyo siwezi kwenda kukaa, namuogopa baba, labda anaweza
Lakini si wewe, kuna mwingine siri yake pia utakuwa unaijua.
dada yangu.
Huyo inaonekana walimalizana kabisa. Alikueleza nini?
Dada yangu hakunieleza kitu chochote, ila kuna siku moja Kinondoni tulikuwa tunakaa, mimi nilimuona yeye na baba. Alafu tena walishiriki.
Ukiwa
Alafu tena kuna siku nyingine tulikuwa hapo kwa Limboa, alimuona. Sasa kuna siku moja mimi nilikuwa nasoma boarding nilienda
yani ulimuona huyo ni mtoto wake wa kuzaa au ni mtoto wa ndugu?
tumeshare naye mama. Yaani tumezaliwa mama mmoja baba mbalimbali. Kwa hiyo babangu yule sio mtoto wake, ni mtoto wake wa kufikia. Lakini amemlea toka yupo mdogo. Mimi mwenyewe nimekuja kujua yule dada yangu kwa pembeni mama alipofariki. Lakini nilikuwa najua nimezaliwa naye tumbo moja. Na mama amefariki 2009.
Bwana asifiwe. Uliwasaidia familia yako kwa kiasi gani? Mungu alikupa uwezo kwa kiasi gani hapo nyuma?
Yaani kiasi kikubwa sana, kwa sababu nilikuwa nakutana na wazungu, nilikuwa nakutana na watu wa kila aina na naweza kuongea nao. Kwa hiyo hela nilikuwa nikipata sijui dola sijui nini, mimi nilikuwa sifikiri mimi kununua nguo kupendeza, nilikuwa sifikiri kununua kiwanja la nini, nilikuwa nafikiria kaka zangu wale vizuri, nyumbani umeme uwepo, kipindi hicho tunakaa nyumba ya kupanga, nilikuwa sitaki eti tuambiwe sijui tunadaiwa umeme sijui nini. Hapana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasaidia tu nyumbani.
Sasa hivi wewe unaishije? Maisha yako sasa hivi yakoje?
Maisha yangu ya kuhangaika. Yaani ya kuhangaika. Ndugu zangu, kaka zangu hata kunitumia message hawawezi, hata nikiwaomba msaada hawanisaidii, nikisema niende nyumbani kule kwa baba nafikiria vingine tofauti, ndio hivyo. Na mchumba mwenyewe nimepanga.
Sasa hivi unaishi na nani? Haleluya. Haleluya. Hebu kimbia kwa mama. Mungu.
Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa nimeshika, nimeona panauma, lakini mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, nakopesha nguo mitaani.
Ehe.
Nimeanza hii biashara muda mrefu. Mwanzo nilikuwa napata pesa kweli, nasaidia wadogo zangu, lakini sasa hivi sina. Naweza nikatoka kwenye biashara nikarudi kwa sasa nibaki
Amina. Nenda pale nyuma.
Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nimekiona
Umeona? Ehe.
kwa maisha yangu kwa kweli, mwanzo kweli nilikuwa nafanya nalima bustani kama mjasiriamali, nikawa nawasaidia wadogo zangu kuwasomesha na mwanangu mimi mwenyewe niliyemzaa. Lakini mdogo wangu mwingine wa saba kuzaliwa amepata kazi, sio mtendaji. Mdogo wangu wa mwisho naye amepokea mwisho. Lakini wakaja wakanigeuka tena, wakasema mimi sijawasaidia. Nimeumwa 2017. Nabii, kwa kweli nashukuru Mungu, ni mwanangu niliyemzaa niliyemtoa tumboni peke yake ndiye aliyenisaidia. Wengine wote hawakunisaidia na hawakunithamini kabisa, zaidi ya kupiga simu tu, unaendeleaje? Kwa kwamba jamani, nimeishiwa.
Na uliwasomesha wewe?
Nimewasomesha mimi mwenyewe, kwa sababu huyu ambayo wa saba kuzaliwa baba alimwacha alikuwa darasa la pili, huyu wa mwisho alikuwa na miaka 2 na miezi 9. Kabaki na wengine walikuwa na darasa la tatu, wengine la nne, wengine walikuwa wanaumwa, nilikuwa nawasaidia, baki na majirani nao walikuwa nawasaidia. Lakini sasa hivi hata watoto wao majirani wamepata kazi, nikisema jamani nisaidieni kiasi fulani, lazima apige kwanza simu kwa mama yake, anasema usimsaidie huyu. Saa zingine hata akipiga simu hawapokei. Yaani hapa anayenithamini ni mwanangu tu peke yake.
Dada.
Kweli mimi nimeshika hapa, nimesikia kama kitu kinanisumbua, kama kuna kitu kinauma. Mimi kuanzia Nikienda ule mnada mimi nakuja kama nilipo, nishauza biashara yangu imeisha, lakini nje na hiyo nilikuwa nalima, nilikuwa na biashara ya kuchinja mbuzi ya watu, nilikuwa nanunua mbuzi wengi tu nachinja. Yaani naweza nikachinja mimi mtu mwingine asimalize, au leo naweza nikaambiwa naenda sokoni, kama kuna tenga 100 labda zimeshuka za nyanya, mimi nitaenda kuzizuia zisiende, nitauza zitaisha, mwenye tenga moja hatauza. Alafu pia ni katika masuala ya kilimo, nilikuwa nalima ni eneo la ni mashamba ya nyumbani. Sasa nikilima, yani umelima kwa mfano umelima eka 100. Kwa hiyo kama umelima eka 20 mnapatiana. Huyu anaanza kushughulika na kibarua wake, atalima mwenyewe. Hii ikafika mahali mahindi yangu mimi yanazaa, haya hapa hayazai. Kwa hiyo yani yakiwa shamba kule, sasa familia inapanga inazunguka. Mdogo wangu anamwambia baba, wewe kwanza huyu anatakiwa adhulumiwe, yeye anakuwaje na mahindi mengi wakati yeye hana familia? Yaani hiyo vita ikawa ni kubwa, mimi nikijua hilo nachukua kibarua naenda kuvuna yale mahindi hata kama hayajaiva vizuri, kwa sababu mimi sipendi kulumbana. Nayavuna alafu anarudi nyumbani. Siku moja sasa, mwaka uliofuata baba akaniambia, mimi sina pesa ya kulima, ila ninachotaka nipe advance shilingi 100,000. Sababu babangu na mamangu washatengana, yeye anaishi na mama mdogo. Mimi sikujali kwa sababu yeye ni babangu, hata kama wale watoto wake mimi ni wadogo zangu. Basi mimi nikatoa, yaani tulipofika shamba, nakumbuka shamba jingine lilishalimwa lote, hizo eka zilikuwa eka 20. Akaniambia kwenye hizi eka 20 nitakupa eka 6. Nikamwambia baba usijali kwa sababu mimi nishalima sehemu nyingine nje na eneo la nyumbani. Baada tumeweza kulima, baba anamwambia yule mwenye shamba, nenda kamwambia Mariamu akupe laki na mapema. Yule mwenye trekta yule akamwambia, mimi baba alishaniambia nitoe advance katika eka 20, nitoe advance 100,000, yeye baadaye atakupatia hela nyingine. Yule baba akaenda akamrudishia majibu, mwanao akasema hivi na hivi.
Mwishoni mkafikia nini? Mwishoni mkaishia wapi?
Ndio chanzo cha mimi mgogoro. Yaani baada ya pale babangu akanitolea maneno makali sana. Baadaye nikaja nikavuna yale mahindi, baada ya kuvuna yale mahindi sijarudi tena shamba mpaka hivi. Mimi ni mtu wa kuhangaika na shida hiki hakishikiki mpaka hivi unavyoniona. Nilifika tu nikawa naumwa, nikaamua kuondoka. Hakuna mtu anayenifuatilia zaidi ya mama yangu. Na sio kwamba ndugu zangu mimi hawana hela, wana hela.
Na hicho kitu umekishika hapo, umekiona.
Ndio.
Amen. Tunataka tuangalie kwamba wakati mwingine unaweza kuwa unagombana na baba, baba naye hajui nini kilichofanyika, ila kuna kitu kimefanyika. Sasa ile nguvu inayokuwa inatoka wote hamuijui. Amen. Ile nyie mnaishia kugombana na baba ndio utamjua ndiye mbaya wako. Kaka.
Hiki kitu nimekiona na sio mara ya kwanza, mara nyingi sana, na uwaga kinaniwasha. Hata kabla hii ibada pia hii ya sasa hivi, ile ibada ya asubuhi nilikuwa nawashwa mpaka nakojoa mfukoni, nikiwa nimekaa mfukoni.
Mungu alikuwa anakuandaa kwamba leo kitaonekana.
Kwa hiyo mara nyingi sana nakionaga kwa mfukoni, inabaki upendo basi.
Amen. Kuna mwisho dada kule. Nini huko?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hiki kitu nakisikiaga ila nilikuwa sijui kina maana yake. Sasa nikakaa hivi nikakuta sehemu hii yote inauma, bali kwa Sasa mimi katika maisha yangu nilitafuta kazi nikakosa, nikaamua kufanya biashara, nimefanya biashara mara sipati nani.
Mzigo ndio huo ulionao.
Baadaye tena nikaanza biashara ya saruji. Nilikuwa na mifuko 100 ya saruji na kokoto lori 2. Nimeuza ile hela yote nikaanza sijui hata 50,000.
Mzigo ndio huo. Badala ya mzigo wa saruji, wewe mzigo uko kwenye kwapa. Badala ya mzigo wa hela mfukoni, mzigo unabebea kwenye kwapa. Mwambie jirani, jirani, inawezekana badala ya mzigo mfukoni
Badala ya mzigo mfukoni, umebeba mzigo kwenye kwapa.
umebeba mzigo kwenye kwapa.
Jirani, nimeona mzigo wako.
Haleluya. Haleluya. Naambia kwamba unaweza ukawa na kitu ambacho kinakuumiza lakini haujui kama unacho. Mnaelewa eh? Unaweza ukawa na kitu ambacho kinakuumiza lakini haujui kama, na unaweza ukawa unaomba juu ya mambo mengi lakini kumbe kinachokuumiza kiko hapa hapa kwenye mwili wako. Dada.
Mimi kiukweli katika Maisha yangu nilivyokuwa, nimepitia wakati mgumu sana, kwa sababu nakuja kujitambua nilikuta sina baba wala mama, nalelewa na bibi yangu.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Baadaye nilipokuwa nikawa nimejitambua, nimemaliza, nimesoma mpaka tumesomeshwa na shirika la matawi la watoto yatima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kuwa tukamaliza, nikaa na maendeleo mazuri ya shuleni.
Mm.
Nilipofika darasa la 5 nilikuwa niko vizuri shuleni na walimu wananipenda na nimepewa uongozi.
Mm. Mm.
Nikapigwa maeneo ya nyonga hivi. Miguu yote ikawa inalegea, siwezi kutembea, nakaa nyumbani kama miezi 3, 4, 5.
Mm. Kwa hiyo shule ulikuwa una akili sana.
Yaani nilikuwa na maendeleo mazuri. Yaani kuanzia chekechea mimi nilikuwa na maendeleo mazuri kwa sababu tulikuwa tunafadhiliwa na wazungu, wakasema mpaka wazungu walisema mtu tutamchukua.
Mm.
Lakini baada ya kufikia darasa la 5 nikawa nimedhoofishwa. Nikawa nakaa nyumbani kama miezi 5 6 siendi shule.
Mm. Bila kwenda shule.
Ile hali ikaendelea ikaendelea ikaendelea, nikaa hivyo hivyo na napona, napewa dawa mpaka niliandikiwa operation ya nyonga, kupelekwa India kufanya operation ya nyonga.
Mm. Mm.
Wale wazungu wakasema hapana, huyu ni mtoto mdogo, tukimfanyia operation hataweza kujiweza kwa maisha yake yote. Nikawa nameza dawa kila mwezi, mimi ni dawa ni vidonge tu.
Mm.
Ikafika wakati nikawa nimepata nafuu.
Mm.
Nilipoanza form 1 nikafaulu kwenda sekondari.
Mm.
Nilipoanza form 1 kufika form 2 nikapigwa tena nyonga, nikawa sitembei, yani miguu siwezi kutembea.
Mm.
Yaani mkiniacha hapo ukiweka kitu pale siwezi kufuata.
Mm.
Ninalia usiku kucha silali.
Mm. Mm.
Form 2 nzima nikawa nimekaa nyumbani.
Mm.
Baadaye katika kuhangaika hangaika nikawa nimepata nafuu na hivyo hivyo dawa nini nyumbani.
Mm.
Nilipofika kila nikifika mtihani mimi naumwa.
Mm. Mm.
Mpaka nafikia wakati mtihani wa form 4 mimi nimetolewa hospitali, mtihani wa moko naletwa kufanya mtihani.
Mm. Mm.
Hatimaye nikawa nimefeli.
Mm.
Kabaki nyumbani.
Pole.
Lakini roho ikawa inaniuma sana.
Sababu akili ulikuwa nayo na ulikuwa unajua kabisa kwamba uwezo wa kuyasoma haya na kuyaelewa ninao.
Sababu nilipofika form 2 nilikuwa na mama yangu mdogo ambaye tulimkuta pale tunamuita mama mdogo, akawa anatulea. Alipofika form 2 akawa amefariki.
Mm.
Msaada wangu ukawa tena hamna msaada. Nikawa najihangaikia mimi mwenyewe kusoma shule. Sababu bibi yangu alikuwa ni mzee na babu yangu ameshafariki.
Mm. Mm.
Nimemaliza form 4 ndio sijiwezi sasa, nishafeli. Sielewi nielekee wapi.
Mm.
Bibi yangu yuko pale nyumbani, mimi ndo msaada wake.
Mm.
Nikaona hapa nafanya nini nyumbani? Lakini ikaja kufika wakati hata bibi yangu tukawa hatuelewani. Mimi ndo msaada pale nyumbani lakini hanipendi.
Mm.
Akawa anainua bifu, ananinenea maneno magumu nini. Nikaona pale nyumbani siwezi kukaa. Nikaamua kuondoka. Nikaja huku Dar es Salaam. Nikaja kufanya kazi za nikaja kuna mtu alinileta kwamba aje anisomeshe. Nilipofika huku akakataa kunisomesha.
Mm.
Napata na watumia wadogo zangu nyumbani na watunza mpaka wamemaliza form, mpaka mmoja amemaliza form 4, mmoja amekuja kuishia form 2. Lakini msaada mkubwa nilikuwa mimi.
Mm. Mm.
Nilichokuja kushangaa hapo baadaye, yule bibi yangu ambaye ametulea sisi tangu tuko wadogo na babu mpaka anafariki ametuacha mikononi mwake.
Mm. Ndio. Mm.
Pale ni mali ya mama yetu, alizaliwa peke yake.
Mm.
Ana kaka wala dada.
Mm.
Amekuja kutugeuka na kutuambia sisi pale hatutakiwi.
Mm. Kwa hiyo hujapata chochote pale.
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia bado yuko hai.
Mm.
Lakini nilikaa sana huku mpaka miaka 5 kwa hasira nilipotoka kijijini.
Bila kurudi tena.
Baada ya miaka 5 nikaondoka, nikaenda na mwanangu kijijini, nikakuta mwanaume, nikaolewa, nikaa nimezaa naye.
Mm. Kwa hiyo safari ya kusoma ikaisha, ikabidi tu sasa uzae sasa.
Miaka ikawa imeishia hapo. Sasa nilipofika nilipoonekana ndoto ya kusoma hamna.
Mm.
Ikabidi mimi pale kwa yule kaka nikaa nachukia kwa sababu nimekuja kwa ajili ya lengo la kusoma, sijasoma.
Mm.
Nikamwambia mimi naondoka hapa nikatafute kazi sehemu nyingine, lakini siwezi kuendelea kuishi hapa kwa sababu sio lengo langu lililonileta.
Mm.
Kweli pale nikaondoka, nikawa nafanya kazi kwenye mahoteli, makantini.
Mm. Mm.
Na kweli maisha yangu yalikuwa yanaenda vizuri.
Mm. Huko huko ndiko ulikopata mtu ambaye umezaa naye mtoto. Mm.
Kipindi basi ikabidi nikasema sasa ikaishia hapo.
Mm. Kwa hiyo safari ya shule imeisha sasa na umeenda kwenye kazi sasa. Sasa safari ya kazi imeanza na kupata mume na sasa umepata na mtoto.
Na watoto zikaishia hapo.
Kwa hiyo ndoto za kusoma zimeishia hapo.
Sasa ninachoumia mtumishi wa Mungu ni kwamba hata yule mume niliona kwamba huku nyuma nimeshafeli, sasa sina mwelekeo, ngoja tu niwe na mume niishi bora hata maisha ya ndoa na mume wangu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Tumeenda tumezaa vizuri watoto wawili, imekuja kwanza vurugu tu na mwanaume sielewani naye.
Mm.
Baada ya kufunga safari kwenda kijijini kwetu, nikawapa taarifa, bwana
Mm. Kaenda pale kwa bibi tena. Uliporudi kutoka pale kwa bibi, huko na ndoa naye kaanza kuvurugika. Mhm.
Nilipotoka kule nikarudi hapa nikakuta maendeleo, yani maelewano vizuri na mume wangu hayapo,
Ehe. Na kukuwa na sababu ya msingi.
hakuna sababu ya msingi.
Ila sababu tu ni kwamba umeenda kijijini kumsalimia bibi, umerudi hapa sasa mambo yamegeuka tena.
Nilipoenda kule, kwa sababu yule mwanaume ni Muislamu, wakaniambia sisi tulivyokulea hivi mpaka umeenda kuolewa na Muislamu, wakawa kama wameniwekea bifu fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama umeamua hivyo sawa. Mimi nikasema sawa, kwa sababu mwanaume mwanzo hali yake atafanyaje, atabadilisha dini. Atanifuata mimi kwa sababu mimi amenikuta nimeokoka tayari. Basi
Thubutu, kwa hiyo akubadili.
Hakubadilisha
Hilo ilikuwa ni gia. Kwa hiyo gia alibadilishia angani.
Sasa nilipotoka kule, nilipofika, niliporudi, maisha yakawa yamebadilika sana. Yaani hata ile hali ya mume wangu ya kuwa na kazi ikawa hana kazi. Maisha yamekuwa magumu. Yaani jinsi ya kuleta watoto umekuwa mtihani. Mpaka yule mtoto wa pili nilizaa kwa operation kwa matatizo makubwa tu, lakini nikamshukuru Mungu.
Sasa hivi hali ikoje?
Yaani kwa sasa hivi nazidi kuwa na mahangaiko kwa sababu hata yule mwanaume niliyezaa naye watoto. Mwaka juzi nimefunga safari nimeenda nyumbani, nilikuwa nimepata misiba ya wajomba wangu wawili walizama. Narudi huku Dar es Salaam, bado niko kule nyumbani, nikapigiwa simu mwanaume amehama chumbani ameenda kwa mwanamke mwingine. Akaniachia watoto mpaka dakika hii nahangaika nao peke yangu.
Na amekuachia tena watoto.
Watoto wangu
Mwanaume ambaye huyu aliyekufuata kijijini akakuleta, kukusomesha akakuacha, ukatafuta kazi, kwenye kazi ukakutana na mwanaume, ukasema bora nianze ndoa. Ndoa ukazaa, mwanaume naye tena amekuacha, na sasa yeye amekuacha na watoto. Haleluya.
Mpaka sasa hivi nilipoenda mkoani, niliporudi, nilipopata hiyo taarifa mimi sikukata tamaa. Nikasema kwa sababu mjini kule nimeshaweza kupambana na maisha, nitaenda nitapambana na maisha. Kwa hiyo niliporudi hapa mjini, nikamfuatilia kwenye sheria, akapatikana, akakubali kulea watoto wake.
Lakini sio kuishi na wewe tena.
Kwa sababu kule alichukua mwanamke mwingine, na kwa sababu shinikizo kwamba mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu, akachukua mwanamke wa Kiislamu akaamua kuishi naye.
Wakati mwanzoni alikwambia bwana, naomba nikuoe, mimi nitabadili dini, nitakuwa Mkristo.
Lakini mpaka sasa hivi mtumishi, ninachokuambia ni kwamba hata ile huduma aliyokuwa anatoa serikalini kwa sasa hivi hatoi. Ni kwamba mimi nahangaika na wale watoto peke yangu. Kila nikimwambia naambia mimi mwenyewe maisha magumu, sielewi, sina pa kwenda, sina cha kufanya. Mpaka sasa hivi mimi maisha yamenipiga, naishi kwa ndugu. Kwa hiyo sina msaada wote wa kusaidia. Zaidi sasa hivi nipe watoto wangu niondoke nao. Mimi mwenyewe kuachia watoto wangu kwenda mbali siko tayari.
Kwa hiyo anakuambia sasa hivi umwachie watoto waondoke nao. Watoto wana umri gani?
Mmoja na miaka 6, mmoja na miaka 4.
Miaka 6 na miaka 4 kwa mama kumwacha mtoto inakuwa inauma, inauma sana. Na umwache aende aishi na mwanamke mwenzako inauma sana.
Inauma sana, ndio maana mimi nakubali kuhangaika na watoto, na nilimwambia sitokupa watoto, nitahangaika nao hata kama kulala nje nitalala, hata kama nitakosa hela. Muda mwingine nafika wakati kweli nakosa kitu cha kuwapa watoto wangu, lakini nauza mboga, nazunguka hivyo, Mungu ananisaidia, ninachokipata nakula na watoto wangu. Kwa hiyo yaani ulipotamka vile kwamba kuna mtu anaanzisha maisha yanakuwa yanarudi nyuma, nimejikuta imenigusa. Japo naumeshika hivi kwa pani nasikia kama nani maumivu tu, sikisikii kile vizuri, lakini nikajikuta mimi nikawaza kwamba labda mimi niko kwenye kundi la watu kama hao, sababu maisha yangu yanaonekana
Kwa hiyo sasa hivi unaishi kwa nani?
Mimi napanga chumba kwa mama mwenye wangu ni huyo hapa.
Oh, mama. Wewe ndio umempangisha? Anakulipa kodi kwa wakati? Na kula wakati mwingine unamsaidia?
Kwa kweli kuna kipindi huwa anakosa kabisa, hata ukimwambia hela ya umeme inakatika, nakwambia nivumilie tu sasa hivi sina.
Wewe unamvumilia. Okay. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Mliobarikiwa pia mpo wengi humu ndani, amen. Wangapi watamletea hata kilo 1 ya sukari wiki ijayo? Hebu simameni Mungu awaone. Mimi sitaki kuwaona, simameni Mungu ndo awaone. Mama wewe utamletea nini? Amina. Na unga mnachanganya. Wewe unga kilo ngapi?
Kilo 5.
Kilo 5. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Mwingine kaka utamletea nini?
Unga kilo 5 na sabuni mche moja.
Unga kilo 5 na sabuni mche moja. Kaka pale. Wewe si ndio utakuwa unamtembelea tembelea mara nyingi nyumbani kwake?
Yes.
Wewe. Ndio utakuwa unamtembelea mara nyingi nyumbani kwake, unatuletea taarifa anaendeleaje?
Nyumba geuka hii moja.
Wewe si ndio afisa habari wa kanisa, ubarikiwe na Bwana Yesu.
Namtembelea, haina shida.
Mama wewe hapa pasta yeye amempa na nauli ya 5,000 ya kurudia nyumbani.
Inabidi labda nibadilishe kidogo. Kuna mchele nadhani unaweza ukapatikana kuanzia wiki ijayo kilo 5.
Ndani ya siku 90 hizi zinazokuja, Mungu atakuwa amefanya jambo kubwa ambalo nitakuwekea mkono hapa. Baada ya hapo, ile akili ulio nayo dunia nzima na Tanzania watu watakujua kuna mwanamke huko.
Na watoto wako wote watasoma kwa jina la Yesu.
Amen, Prophet.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Nabii wa Bwana amebakia mmoja.
Amebakia mmoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli mimi nilianzaga biashara mwaka 2006 ya duka nikakua, yaani nikawa nauza kwa siku, nauza mpaka 150,000. Lakini tulienda mwisho wa siku ikawa imeisha. Nikaja nikaanza kufuga kuku, nafuga kuku mpaka kafika 280. Wakifikisha miezi 5 wote wanakufa kwa wiki moja. Nikamtafuta daktari ya mifugo akaangalia, akapima, akamwambia hamna tatizo, nitafute suluhu ya nyumba. Nikaanza kuhangaika nahangaika hapa na pale mpaka dakika hii ninachokifanya, naomba ndugu zangu wana uwezo mkubwa tu. Ukiomba mtaji anakupa 100,000, ukitumia akikupa leo, kesho mtoto anaumwa, hela inaisha. Nikaomba mwingine akanipa 200,000, hata ilikopotelea mpaka dakika hii sina 100, sina chochote sasa.
Kwanza turudi pale kwenye jambo letu hapa.
Kipo nimegusa kipo.
Kipo eh? Kwa hiyo sababu unayo. Amen. Sasa kuna wale wengine wao
Ehe.
wao wamebandikiwa kitu hapa hapa, na ukishika utakuta vipo viwili.
Ndio Prophet.
Sasa ukikuta una double, ujue wewe uko katika level nyingine. Hapa hapa. Roho Mungu akusaidie. Hapa ukikigusa mama ka, ukikigusa wewe simama, sio kwenye kiuno, ni hapa hapa hapa.
Kwenye kiuno. Mwingine aone vizuri na mimi. Sehemu gani?
Ah, si mnaniona mimi? Ngoja nisimame hapa ili watu wanione.
Ndio. Ndio.
Hapa
Yani kinakuweje?
utakuta kuna vijiti viwili. Kuna vitu ukigusa kingine kinakimbia kwenye kingine, kingine kinakimbia kwenye kingine. Utakuta maana yake ni kwamba utakuwa una akili sana, utakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini utaishia kuyaona. Amepatikana mmoja.
Nabii wa Bwana.
Nikianza kuwatikisa mimi nitainua wengi sana.
Ndio, tikisa. Tikisa nabii, tikisa.
Lakini tatizo ni sehemu kilipo.
Tikisa, shake it.
Maana unaweza ukaona kama unatikisa kumbe unatekenya mtu.
Nabii wa Bwana tikisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa kwamba kukusudia, unaweza ukawa na kusudi jema, lakini mwisho kusudi lako linaweza ikawa linasababisha matokeo ambayo ni mabaya. Naomba ukae. Namba 6, unaweza ukaonekana uko imara nje. Nje uko imara, yaani mwenye afya njema, lakini kumbe kwa ndani una udhaifu mkubwa, ni sawa au ni zaidi ya mtu aliyelazwa hospitalini. Ya unaweza ukawa unatembea hivi ukaonekana uko vizuri, uko salama, lakini kumbe kwa ndani yako kuna kitu ambacho kinaendelea kwako, ni bora hata ungekuwa umelazwa hospitalini. Hao ni watu ambao wametekwa vidole. Na masema ni kwamba unakosa kibali cha kwanza, yani unakuwa una roho tu unatamani ufanye vitu, lakini hauna ule uwezo wa kuthubutu kuanza kufanya kile kitu. Kwa sababu gani? Vitu vya kuwezesha wewe kufanya lile jambo vinakuwa vinakosekana. Na maana ni kwamba unakosa kibali cha kumalizia kile ulichokianza. Mtu aliyetekwa mikono viganja mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye anaanza kufanya mambo vizuri, lakini mwishoni anakosa kibali cha kuyamalizia yale mambo. Kwa hiyo anaanza jambo linakwenda vizuri, linakwenda vizuri, linakwenda vizuri, lakini mwishoni anakosa nguvu na mwelekeo unakosekana wa yeye kuendelea kuimalizia lile jambo. Namba 9, unakuwa na maisha ya mtazamaji. Yaani maisha yako unabaki wewe kuwa maisha au mambo mazuri unayaona kwa watu wengine.
Yaani wewe unakuwa unaona wengine, lakini wewe unakuwa hufanyi wala haufanikiwi. Na kile wanachokifanya wengine wanafanikiwa, unakuwa una uwezo wa kukifanya, lakini unakuwa unakosa nyenzo za kukifanya. Kwa mfano, unaweza ukawa na uwezo wa kuanzisha duka Kariakoo na unajua kabisa kwamba nikianzisha duka pale litakwenda hivi, litakwenda hivi, litakwenda hivi, litakwenda hivi. Lakini cha ajabu ni kwamba unakuwa unakosa mtaji wa kwenda kuanzisha duka pale. Unakuwa unaona fursa fulani kwamba fursa hii nikiitumia hii, fursa hii nikiitumia hii itanisaidia mimi kufanya jambo fulani, lakini uwezo wa kupata kitu cha kufanyia ile fursa unakuwa unakosekana. Maana yake ni kwamba umetekwa, mikono yako inatamani kufanya jambo lakini haina uwezo wa kufanya lile jambo. Mungu anakwenda kukufungua. Namba 10 ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye upo kama haupo. Wangapi hapa wapo lakini kama hawapo? Yaani unamaanisha kwamba upo lakini haupo. Yaani upo tu kwa sababu umejiona tu kwamba unaishi na wala huoni sababu ya kwa nini unaishi, wala huoni faida ya kwa nini unaishi.
Nabii wa Bwana, tuko wengi.
Sasa ukishaona hiyo roho inaingia ndani mwako kwamba upo unaishi, lakini sababu ya kwa nini unaishi hujui, thamani ya kwa nini unaishi huioni, kusudi la kwa nini unaishi hulioni, na kufa huwezi, na kujiua huwezi. Kwa hivyo unabaki tu kusema basi litakalokuwa na liwe. Wewe Mungu anakwenda kukukomboa, ameshatoa kibali cha kukombolewa kwako. Sasa kama Mungu amekubariki kuwa na sadaka yako leo, Mungu amekubariki kuwa na sadaka yako leo, hebu shika sadaka yako. Tumia viganja vya mikono. Namba moja ni kwamba neno la Mungu linasema saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme. Vikatokea nini? Vidole vikaandika katika ukuta wa chokaa ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, akapata mfadhaiko, viungo vya viuno vikalegea, magoti yakagongana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukwenda kuelewa kitu kiko mahali hapa. Danieli sura ya 5 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Mahali hapo ni kwamba vidole vinatumika kuondoa neema. Namba moja, vinatumika kwa ajili ya kutia hofu. Kwa vidole vya kichawi vinatumika kwa ajili ya kuchukua taarifa za watu au taarifa za mtu. Wanapohitaji taarifa zako, mchawi anapohitaji taarifa zako, nataka nikuonyeshe kitu ambacho Roho Mungu amekuwa ananishuhudia. Kwa mfano, akija kama kwa huyu, nyosha hivi, anaweka hivi mikono yako, anapoweka hapa hivi, mchawi anapogusisha hapa hivi mikono yako, taarifa za maisha yako zote akitoa hivi, anakuwa ameondoka na kila kitu. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Ndio maana yule mtu ambaye haishi kutokana na Ukristo, anaishi kutokana na neema ya Kristo, anapolala au anapoanza kufanya kazi yake, anafunika kazi ya mikono yake na damu ya Yesu. Anaifunika pia mikono yake na damu ya Yesu. Anapokwenda kulala, unasikia anasema nafunika kila kiungo cha mwili wangu na damu ya Yesu. Ni kwa sababu gani? Mikono yako ndiyo iliyo na taarifa zako zote. Ndio maana ulipokwenda NIDA wamechukua dole gumba lako. Amen.
Ambapo dole gumba lako lina taarifa zako zote ambazo hazifanani na za mtu mwingine yeyote ile duniani. Sasa mtu ambaye amechukuliwa taarifa za kwenye vidole yukoje? Mtu ambaye taarifa zake za vidole zimechukuliwa anakuwa ni mtu wa namna gani? Nitawaeleza. Namba mbili, wanatumia vidole na viganja vya mikono kwa ajili ya kuondoa taarifa sahihi za mtu na kuweka taarifa za uongo. Yaani kile kilichokuwa sahihi kwenye maisha yako kinaondolewa, alafu wanakuwekea taarifa zingine tu ambazo ni za uongo. Kwa hiyo unaweza ukawa unajikuta jambo ulilokuwa umekusudia kulifanya, kama ulikuwa unataka ufanye biashara, wanakuonyesha kwamba ukafanye biashara fulani, lakini wanakupa taarifa ya uongo, na ukienda kufanya ile biashara unafilisika. Mwanaume wanakuonyesha mwanaume wa uongo, ukienda kwenye ile ndoa, ndoa inaishia migogoro. Unapokwenda kununua kiwanja, ndio maana wengine kabla hajanunua kiwanja anakwenda kwa nabii, anamwambia nabii, nataka ninunue kiwanja, nimepata kiwanja maeneo fulani, ardhi ile unaionaje? Nabii anaweza kumwambia hapana, hapo umepelekwa mahala ambapo sio sahihi. Utajenga nyumba lakini ndani kutaishia kuwa na magonjwa, kutaishia kuwa na ugomvi, kutaishia kuwa na misiba, kutaishia kuwa na mikosi, kutaishia na kufanya vitu ambavyo vinakuwa vinaishia njiani. Ni kwa sababu gani? Taarifa alizopewa za eneo analokwenda kujenga nyumba sio sahihi. Badala ya kumpeleka mahala ambapo anakwenda kujenga nyumba ambayo ni sahihi, wanampeleka mahala ambapo anakwenda kujenga nyumba ambayo sio sahihi. Lakini pia nguvu hiyo hiyo inaweza ikakudirect wewe, inaweza ikakuongoza wewe ukaenda kuanzisha biashara mahala ambapo sio sahihi, ukaacha kufanya biashara katika eneo ambalo ni sahihi. Matokeo yake utaweka biashara katika hilo eneo, lakini hautauza na mwishowe utajikuta unafilisika. Lakini pia wanaweza wakakupa taarifa za watu ambao unakwenda kukutana nao ambao sio watu sahihi. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapata marafiki wengi sana, unapata marafiki wengi sana, na ukaona kama ni marafiki wa kwenda kusaidia katika maisha yako. Ukapata ndugu wazuri sana na ukaona kwamba ni ndugu zako ambao unawasaidia waje wakusaidie pia katika maisha yako ya baadaye, lakini kumbe wale watu wameinuliwa watu ambao sio sahihi, baadaye ndio wanaotumika tena, wanakuja wanakuangamiza. Kwa hiyo hii point ya kuondoa taarifa iliyo sahihi ni kwamba wanachukua kila ambacho kama ungekifanya ndicho kingekuletea neema, lakini badala ya kufanya kile wanakupa kitu kingine mbadala ambacho wanakuthibitishia kwamba kama ni ndugu, huyu ndugu yako ukimsomesha, I say huko mbeleni anakokwenda mtakwenda kusaidiana sana, lakini kumbe ile pesa ulitakiwa ununue kiwanja, ujenge nyumba, na ile nyumba ukachukulia mkopo benki. Kumbe huyu unayemsomesha ndiye anayekuja kukuangusha wewe, ndiye anayekuja kukuua wewe. Kwa wale wenzangu ambao bado tunapanga kwenye nyumba za kupanga, ni kwamba unakwenda katika nyumba ambayo ni nyumba sahihi, lakini katika ile eneo ambayo ni nyumba sahihi yako wewe kuweza kuishi, ukifika wanaondoa zile taarifa sahihi, wanakupeleka kwenye nyumba ambayo ukienda ni nyumba, lakini ukishaingia ndani ya ile nyumba, sahau kupata kipato kikubwa, sahau kuwa na ndoa ya amani, sahau kuwa na afya njema, sahau kutunza fedha benki, sahau kuwa na akiba ndani ya nyumba yako. Baada tu ya kuingia mahala pale, utaona mpaka uchumi wako unabadilika, utaona maisha yako yanaanza kubadilika, utaona kama ni biashara ulikuwa unazifanya zinaanza kusambaratika. Sasa hapa pia kuna wale wengine ambao unakuta mtu amejenga nyumba, lakini amejenga nyumba katika ardhi ambayo sio sahihi. Ametoka kwenye nyumba ya kupanga, ameingia kwenye nyumba yake, lakini baada tu ya kuingia kwenye nyumba yake anakuta sasa ndo maisha yanaharibika. Ni bora hata alipokuwa kwenye nyumba ya kupanga kuliko alipoingia kwenye nyumba yake ya kuishi. Ni kwa sababu gani? Wamemuondolea taarifa zilizo sahihi, wamempa taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo kile anachokwenda kukutana nacho kule, anakwenda kukutana na kitu ambacho ni kitu kisichokuwa sahihi.
Kuanzia leo hautaweza kuyumbishwa tena na shetani kwa jina la Yesu. Namba tatu, wanatumia hivi vidole kwa ajili ya kupanda magonjwa yasiyoonekana kwa nje, lakini kwa ndani yanaendelea kumwangamiza mtu au kudhoofisha afya yake na uhai wake. Ila watu wengine wakimwangalia kwa nje wanamuona ni mzima, wanamuona anatembea vizuri, wanamuona anacheka vizuri, lakini kumbe kile walichokipanda ndani ya mwili wake, kinachoendelea ndani ya mwili wake. Sijui kama mtu anaelewa vizuri. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sasa viganja hivi vya mikono vyenyewe vinatumika pia kwa ajili ya kuweka ugonjwa ndani ya mwili, na wanatumia vile viganja, wanachukua ngozi ya mnyama au binadamu, wanakufunika. Wanakufunika. Kama ni binadamu, wanachukua ngozi ya binadamu wanaitandika chini, au ngozi ya mnyama waliyekusudia wanaitandika chini, alafu wanakulaza pale kwenye mkono, wanakufunika na mkono ile ngozi mpaka wanafunika kichwa, wanafunika kila kitu, wanafunika kile kitu, alafu baadaye wanakufua, wanakufua tena ile ngozi, wanakufua tena ile ngozi, wanakufua tena ile ngozi, alafu ile ngozi inaondolewa, wewe unatoka huku nje. Binadamu wenzako wanaokutana nao watakuona ni mzima, watakuona afya yako ni nzuri, watakuona mambo yako ni mazuri, lakini kile kinachoendelea ndani ya mwili wako, kile kinachoendelea katika maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Sema amen. Kuna mtu anaelewa? Na hayo ndiyo maisha yenyewe. Hapa ulipo unaweza ukamwona mtu amevaa vizuri sasa hivi, lakini mawazo yanayoendelea ndani ya kichwa chake, akitoa kile kichwa akupatie wewe, unaweza akili ikakuruka. Unaweza ukamwona mtu hapo alipo umekaa naye vizuri, lakini kitu ambacho kinaendelea ndani ya tumbo lake kabisa. Kwa maana vikishapandwa vitu vya namna hiyo, sema amen, nikueleze jambo jema. Watu waliopandiwa vitu vya namna hiyo mara nyingi, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakukomboa wewe, hautakufa kwa ugonjwa huo kwa jina la Yesu. Namba 5, wanamuondolea mtu ujasiri. Sema ujasiri. Sema tena ujasiri. Sema tena ujasiri. Nani hapa alikuwa jasiri na sasa hivi sio jasiri? Nani alikuwa jasiri sasa hivi sio jasiri? Najua wengi tu wanashindwa wengine wanawake zao, pengine wengine wana watoto humo ndani, wengine, lakini najua unajua moyoni mwako kwamba ulikuwa jasiri na sasa hivi hauwezi tena kuwa jasiri. Sasa mtu ambaye anakuwa si jasiri ni mtu ambaye wanatumia tu hiki kiganja cha mkono, wanakuja tu kubandika hapa, wanakibandika hivi kwa kuelekea chini. Wewe muda wote unakuwa ni mtu ambaye moyo unakuwa unapiga, yaani jambo dogo tu unakuwa na hofu, unajaa hofu, unajaa hofu, unajaa hofu, unajaa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza kufanya jambo dogo mpaka ukashika hivi unasikia na pale mara nyingi unapokaribia kuanza kufanya jambo jema, unapokaribia kufanya jambo jema ambalo linakwenda kubadilisha maisha yako, unaona hofu kubwa inajaa ndani yako, hofu kubwa inajaa ndani yako, hofu kubwa inajaa ndani yako. Jua kabisa kwamba mimi nimelogwa kwa kutumia kiganja cha mkono. Mungu akusaidie ukombolewe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Namba 6, wanamwekea mtu roho ya kusahau mambo ya msingi, alafu anafanya mambo ambayo sio ya msingi. Baada ya kumaliza kufanya mambo ambayo sio ya msingi, sasa anakumbuka vitu ambavyo ni vya msingi.
Yaani ile roho ambayo inawekwa ndani mwako ni kwamba pale unapopata hela, yale mambo ambayo ulitakiwa uyafanye ambayo ndiyo yenye faida kwako, yenye maendeleo kwako, ambayo ni mambo ya msingi, unajikuta ile roho ya kufanya yale inaisha, alafu yanaibuka mengine, yale mengine ndio yanaonekana yenye umuhimu. Inabidi kwanza ukimbizane na haya, unapomaliza kuyafanya haya unajikuta kile ambacho ulitakiwa ufanyie mambo yako ya msingi kinakuwa kimekwisha. Hiyo pia wanatumia vidole pamoja na viganja vya mkono kumwekea yule mtu. Sasa hiki, haleluya, haleluya, haleluya. Hiki wanachota majivu kwa kutumia kiganja cha mkono, wanachota tu majivu kwa kutumia kiganja cha mkono. Wakikuwekea hapa yale majivu ukiyavuta, basi maisha yako yote yaliyobaki, kila siku unakuwa ni mtu ambaye, yani unapopanga kufanya jambo la muhimu, yataingia mambo mengine katikati ambayo yatasababisha wewe uache lile la muhimu ufanye hili ambalo sio la muhimu. Haya yaliyoingia yakiisha, ndo sasa akili inarudi, unasema ningejua nisingefanya, lakini tayari umeshafanya na kile ulichotarajia kukitumia kimekwisha. Hii wanachota kwa kutumia vidole hivi viwili, kwa kutumia vidole hivi viwili wanachota tu jivu lolote lile la jikoni, nguvu iliyoko katika vile vidole, wakija wakikugusisha hivi, siku zote katika maisha yako unapopata rasilimali zako unajikuta unatapanya au unafanyia mambo ambayo kwa wakati huo unakuwa unayaona kama ni ya muhimu, lakini kumbe umeacha mambo ambayo ni ya muhimu. Ndio maana mwingine pale Mungu anapokupa rasilimali unakuta anakuinulia marafiki wengi, anakuinulia ndugu wengi, wote wanakuja wanahitaji msaada kutoka kwako, na kweli ukiangalia unaona ni jukumu lako kuwasaidia, ila baada ya kuwa umetimiza jukumu lako, wao baadaye wanainuka, wanakuwa kama simba, wanakushambulia wewe.
Amina.
Kazini, kama unafanya kazi, unakuta wale watu ambao ulikuwa unawasaidia vizuri kazi, au ulikuwa nao kwenye biashara unawasaidia vizuri, unawaelekeza, unawabeba, wale ndio baadaye wanakuja wanainuka, wanakuwa mwiba kwako, wanakuangusha wewe, ile nafasi uliyokuwa nayo wewe wanaichukua wao, alafu wewe ukiporomoka ndio unaporomoka moja kwa moja. Hiyo wanatumia vidole kwa kuweka majivu. Kwa nini wanaweka majivu? Sema amen. Roho Mtakatifu akwambie jambo zuri. Sema tena amen. Mungu akueleze jambo zuri. Wanatumia majivu, wanatumia nguvu ya majivu ambayo haijawahi kushindwa, ni kwa sababu moja. Tambua kabisa kwamba majivu yanatokana na kuchoma kuni ambazo zilikuwa ni nzima, zilikuwa ni nzuri, zilitoka kwenye mti ambao ulikuwa ni mti wenye uhai. Zile kuni zinakuja zinachomwa, zinachomwa, zinaungua, ule uzuri wote uliokuwepo kwenye ule mti unabadilika. Ule mti kwanza unakuwa kuni, ile kuni na yenyewe inakuja inaingizwa kwenye moto, inachomwa, inatoa moshi, inatoa mwanga mwekundu, alafu baadaye inakuja inakuwa mkaa, inatoka kwenye mkaa inakuja inakuwa jivu la moto, inatoka kuwa jivu la moto inakuja inakuwa jivu lililopoa. Angalia, angalia, lile jivu lililotumika sio jivu, ni thamani ya ule mti uliokuwa hai. Kwa hiyo wanapotumia hili jivu la wanapotumia hili jivu, maana yake ni kwamba anguko lako litakuwa sawa sawa na ule mti uliokatwa ukafanywa kuni, ukatoka kwenye kuni ukachomwa moto, ukatoka kwenye kuchomwa moto ukawa mkaa, ukatoka kwenye mkaa ukawa jivu la moto, ukatoka kwenye kuwa jivu la moto ukawa jivu la kawaida. Lile jivu linapoingia ndani mwako, maana yake kwamba linapoingia ndani ya mwili wako linaondoa ile mamlaka yote, linaondoa baraka zote zilizokuwa katika maisha yako, linaondoa kila neema iliyokuwa katika maisha yako. Unabaki kuwa ni mtu ambaye umepoa, kama vile unavyoliona kwamba jivu lililokwisha ungua, kuni iliyokwisha ungua kuwa jivu, haijawahi, lile jivu halijawahi tena kugeuka kuwa kuni, litaendelea kuwa jivu.
Ndio maana wengi wanaofanyiwa hivyo wanabakishiwa sasa ile neema ya kupata tu pesa ya kula, neema ya kuishi. Yaani unakuta sasa ni mtu ambaye yupo tu, kuugua augui sana, kufa hafi, ila cha moto ndo unakuta kiwa. Hayo ndio maisha ya watu wengi duniani. Maana sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana zamani wazee walikuwa wakimaliza kupika, wazee walikuwa wakimaliza kupika, waliokuwa wanaelewa kabla ya kuja kwa dini tulizonazo leo ambazo zimefanya tumesahau mpaka mila zetu, walikuwa wakimaliza kupika, unaona wanachukua maji wanamwaga kwenye jivu, kwamba jivu la nyumbani kwetu lisije tena likageuka likatuangamiza sisi. Jivu lolote lililomwagiwa maji likikauka tena haliwezi likawa na ile thamani, haliwezi kutumika tena kwa kuangamiza. Ndio maana siku ikifika kwamba tunachukua kuni tunazichoma hapa madhabahuni, tunachukua jivu, yani zichomwe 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 zichomwe, alafu zitoe majivu, alafu kila mmoja aje nichukue tu lile jivu nikwambie chota wewe mwenyewe hili jivu, fanya hivi. Mtaona watu mtapiga chafya hapa ambazo hazijawahi kutokea. Hakuombewi. Utapiga chafya mwenyewe na utatapika vitu ambavyo vitakuwa ni vya ajabu sana. Watu watafunguliwa katika maisha mpaka wengine watasema, nilidhani sina elimu sitabarikiwa, kumbe maisha bado yapo, bado yanaendelea. Mwambie jirani yako, jivu ni mauti na ni uzima. Kuna mtu amenielewa asema amen. Kuna mtu ameelewa vizuri asema amen.